Mekanizmu ya Mungu. Narudia tena. Hapa tuko watu tunaomwamini Mungu.
Yes.
Hapa tuko watu tunaomtafuta Mungu, na kama tuko watu tunaomwamini na kumtafuta Mungu, maana yake tunataka kusikia kutoka kwake namna ya kwake yeye ya kuyaendesha maisha yetu, kwa sababu ziko namna nyingi za kuendesha maisha yetu kama wanadamu. Lakini kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 ambayo nimesoma wiki mbili zilizopita, anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo dunia ina namna yake ya kuendesha mambo yake, na watoto wa Mungu ambao Mungu amewazaa kwa neno lake wanayo namna yao ya kuendesha mambo yao. So never in your life uka apply namna za dunia kutaka majibu kutoka kwa Mungu. Yaani usimwendee Mungu na agenda ambayo umeiformulate kwa namna ya kidunia alafu ukategemea kupata results kutoka kwake. Anayo namna yake. From the beginning, kuanzia mwanzo, from the insertion of idea. Kama wewe ni mfanya biashara, kama wewe ni una project fulani, from the insertion of a certain idea kwenye maisha yako, Mungu anataka kujua alihusikaje au anahusikaje. Ndio maana anasema sisi tumezaliwa, kwenye kitabu cha Petro anasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, yaani neno la Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafuatana na Mungu au anamwamini Mungu juu ya jambo fulani, he should in his mind know kwamba wao watakaopokea hayo yaliyoko humu si kwamba ni vitu vya kufikirika au vya kubahatishwa. Lazima tufahamu kuna namna au niseme mekanizmu ya kimungu ya kuzalisha matukio kwenye maisha yetu.